Wanaotufuatilia kwa mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Karibisha uliyeko kwenye jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mengi sana. Yesu atakomesha uonevu uliotendewa na maadui. Kichwa cha somo. Bwana Yesu atakomesha uonevu uliotendewa na maadui. Uonevu unaotendewa au wanaotendewa watoto wake. Na dakika 20 na ndio kichwa cha somo. Bwana Yesu atakomesha uonevu uliotendewa na maadui. Unaweza ukaona ni nini Yesu amedhamiria. Bwana Yesu anaona aina nyingi sana za mateso, uonevu, udhulumu, uharibifu wanaofanyiwa wanadamu na wanafanyiwa na wenzao, lakini amenyamaza kimya. Yukae ukijua kuna watu wako hospitalini, kuna watu wako magereza wamesingiziwa, kuna watu wanapita pagumu, lakini Yesu amenyamaza kimya. Hivyo usifikiri ukiteseka ukapita pagumu, kama wewe sio mtoto wake, Yesu atakurupuka tu akusaidia. Formula ya Yesu kusaidia, anaangalia uhusiano, wewe ni nani wake. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Dakika zangu ni chache. Formula ya Yesu kutetea mtu, anaangalia uhusiano. Moja, lazima uwe umempokea, amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbili, lazima ukae kwenye wokovu, uishi maisha matakatifu. Tatu, lazima aangalie kumbukumbu zako kwenye utumishi wa kazi yake. Ezekia anaumwa, kumbukumbu zinaangaliwa. Dorcas anakufa, kumbukumbu zinaangaliwa. Haleluya. Hezekia anamwambia angalia nilivyoenda mbele yako. Anaangalia utumishi wake na uaminifu na ukamilifu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Kwa hiyo Yesu kumtetea mtu lazima liwepo jambo, lazima cha kwanza awe mali yake. Ndio maana kuna watu wengi sana wanateseka na Yesu amenyamaza, kwa sababu wao wenyewe wana uhusiano gani na wewe? Kwa nini? Nataka nikuulize. Yohana mlango wa kwanza mpaka. Kwa nini kuna watu wakikuta amegongwa wanaangalia na kwa nani? Wakikuta hahusiki wanamwacha hapo.
Kristo aliye Mungu mkuu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12.
Amen.
Bali wote waliompokea
Watu wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Amen.
Amen.
Sifa ya kwanza ya Yesu kukomesha uonevu kwako, nisikilize, ni lazima uwe umempokea, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna uonevu, sikiliza, Sisera alitesa watu miaka 20. Yesu anakuja anasema nimesikia kuna wanateswa. Yesu alishuka maana ni watoto wake. Fanyika kwanza mwana. Lakini anaangalia, je, kuwa mtoto lazima uonekane nyumbani mwa Bwana. Maisha yako, utumishi wako uonekane. Akipita kwenye vitabu vya ujenzi akukute. Akipita kwenye usafi akukute. Akipita kwenye utumishi wa kutia wengine moyo akukute. Akipita kwenye maongozi akukute. Akipita kwenye utume aone utume. Akipita kwenye unabii aone unabii. Akipita kwenye maongozi aone uongozi. Aone wewe umekuwa sababu hata ya watu kuja kwa Yesu. Ndicho kitu anaangalia. Amina. Lakini kama ni binafsi kama chura, muulize mwenzako, wewe ni chura? Hawezi kukutetea. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 22.
Maneno Yesu yanasema, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Tazama, mwanamke ni Mkananayo, sio Mwisraeli, akatokea
akampazia sauti akasema,
akampazia Bwana Yesu sauti akisema,
unirehemu
naomba kwanza rehema.
Bwana.
Bwana Yesu, wewe ni mwana wa Daudi,
Mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
binti yangu ana mapepo.
Amen.
25 hadi 26.
25. Naye akaja akamsujudia,
Huyo mwanamke akaenda kumsujudia Yesu, akasema, Bwana nisaidie.
akasema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema,
Yesu akamjibu akasema,
si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
sio vizuri nikachukua chakula cha watoto nikatupia mbwa kama wewe.
27.
Mwisho.
Amen.
Haleluya. Uonevu mwingine, sikiliza, uonevu mwingine, ikiwa wewe sio mwana, Yesu atakupita atasema sio vizuri nikachukua chakula cha watoto pale Yerusalemu nikatupia mbwa nje, akanyamaza. Mambo mangapi yametulenga, tukiyapangua yanapanguka, yakilenga wengine tukipangua hayapanguki. Mwenye masikio na ufahamu afahamu. Haleluya. Yesu atusaidie. Biblia inasema hapa, huyo mwanamke akamfuata, akamwomba, nisaidie, mtoto wangu anaumwa. Akainama akapiga na magoti. Yesu badala ya kumuuliza yuko wapi, akamwambia sio vizuri nikachukua chakula cha mbwa nikatupia, chakula cha watoto nikatupia mbwa. Umenielewa? Maanake unapokosa uhusiano na Yesu, sikiliza definition yake, unakuwa mbwa usiyestahili kwake. Sio vizuri kukaa kwenye wokovu, unakuwa kama dogi. Amina. Hata tukiwaombea hawatoki kwa sababu hawana wana, sio wana. Na wengine ni wana lakini hawana rekodi. Na wengine ni wana lakini ni wachafu. Nilikuwa naangalia watu tumejitoa maisha yetu saa nyingine, maana tunaona wanakufa. Amefanikiwa kidogo, umuone hapa. Amefanikiwa kidogo, ameungana na maadui. Lakini wakati Yesu amejitoa, mara nyingine, wacha nikwambie, tunafika mahali sisi wenyewe tunakuwa sababu ya Yesu kutokusaidia hata wengine. Naye tunakuwa sababu ya Yesu kutokusaidia watu kwa sababu wakitusoma tunavyoenda, tunawanyima kuja kwa Yesu. Yesu atakomeshaje uonevu? Muulize mwenzako, unaonewa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nionyeshe uonevu. Lakini lazima ujue formula ya Yesu kukusaidia. Formula ya Yesu kukomesha, lazima uwe mwana. Kofi moja juu. Haleluya. Daniel mlango wa 3. Alafu nikuonyeshe mtu mwingine aliuawa, lakini Yesu akakataa kumsaidia. Ili ujiangalie sana. Ili wakati unatafuta, sikiliza, uweke kumbukumbu. Juzi nilifundisha hapa, nikafundisha semina ya utumishi. Nikawaambia mtumishi yoyote ambaye hatoi sadaka za Torati, mtu yoyote ambaye hatoi sadaka za Torati, cha kwanza anaondoa ulinzi kwake. Haleluya. Haleluya.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Danieli sura ya 3 mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
Wakaldayo wakakaribia,
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
wakaleta mashtaka juu ya watoto wa Yesu Wayahudi.
Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza,
Wakamwambia Mfalme Nebukadneza, mfalme, tunataka uishi milele japo hatuwezi kufanya hivyo.
E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda
Wewe ni mfalme. Kuna siku ulitoa amri, ukisikia sauti ya parapanda na filimbi na vinubi na zeze na santuri na zomari
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na ngoma zote za kienyeji na ambazo sio za kienyeji,
ni lazima aanguke chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
lazima watu wote waabudu sanamu ya dhahabu,
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
na kila ambaye atakataa,
atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
hukumu ya kifo kupitia moto itampata.
Wako Wayahudi kadha wa kadha
Mashtaka yanaanza, uonevu unaanza. Wako Wayahudi kadha wa kadha,
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
wao wako hapa wilaya ya Babeli, wanafanya kazi wilayani, yaani
yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
watu watatu hao waliotajwa.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hawa watu, mfalme, hawakukujali wewe, hawatumii mikini miungu yao. Yes.
Endelea.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Akapata ghadhabu na hasira,
walete hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
waletwe hapa.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Sawa kabisa.
Nebukadreza akajibu akawaambia,
Nebukadneza akawauliza wale vijana,
enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu
ninyi vijana watatu wa Kiyahudi, je, mnafanya makusudi kushindana na mimi,
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu
wala hamsujudii kimungu changu nilichotengeneza kwa dhahabu niliyosimamisha?
niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda
Basi sasa hivi mkisikia napiga tena parapanda, filimbi na vinubi na kila aina ya ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema.
Ndiyo.
Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Hapo hapo ishia hapo.
Amen.
Watu, sikiliza time. Watu wanalazimishwa kuacha kumwabudu Mungu wao wanayemwamini. Wanaambiwa wamwabudu sanamu. Watu wakajificha, wakakataa, wakasema hatutaiabudu. Wakaamua kutafuta uso wa Yesu vyumbani mwao, wakaamua kutafuta uso wa Yesu makanisani mwao. Watu wengine Wakaldayo wakaenda wasema hao wamekugomea. Nebukadneza akasema na wahukumu adhabu ya kifo. Washa tanuru la moto, wataingia huko mmoja mmoja mpaka wawe mkaa. Yesu akaangalia wale watu, akaona hao watu ni watoto wangu, akaja kuwatetea, akaja kukomesha uonevu, akaja kukomesha uonevu. Watu wangapi wamepitishwa mahali pagumu na Yesu amenyamaza? Lakini walio watoto wake, nisikilize kidogo, wanaweza wakaingia mpaka kwenye moto na Yesu akanyamaza. Unawezekano hata sasa unapita kwenye moto na Yesu akanyamaza, maana Yesu huwa anasubiria ajitukuze mahali wanadamu wameshinda. Haleluya! Nisomee hapo hapo 8:3, nisomee ule mstari wa 19 na wa 20.
Mstari wa 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika, juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Akapata ghadhabu, akabadilika uso juu ya hao vijana wa Kiebrania watatu.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akatoa amri ichochewe mara saba Basi ishia hapo.
Amen.
Baada ya hao kukataa, wakahukumiwa kifo. Wakahukumiwa nini? Wakahukumiwa kifo kupitia moto. Wanaonewa sio wameiba, wanaonewa sio wameua, wanaonewa sio wametukana, wanaonewa sio wamevunja sheria ya nchi, lakini shetani anataka waonee. Yesu akaruhusu, bado wakapelekwa. Bado wana Yesu. Tanuru imetiwa moto. Mara nyingine unaweza ukapita pagumu mpaka ukafika mahali ukaona kama Yesu hayupo, bado usitukane. Saa yake ya kuja haijafika. Huwa ana muda na majira ya kuja. Huwa ana muda na majira ya kuja. Pigia Jehova makofi mengi kidogo. Moto ukawashwa, uonevu ukaendelea. Yesu amenyamaza. Yesu bado amenyamaza. Yesu atusaidie. 24 25. Hapo hapo mstari huo huo 24 25.
Mstari wa 24 na wa 25.
Yes.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa
Sasa ameanza kustaajabu. Akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri, je, tena walikuwa wamefungwa wakati tunawatupa kama viroba.
katikati ya moto?
Tena tukawatupa katikati ya moto kama viroba.
Wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli ndivyo tulivyofanya, tulitupa viroba vitatu.
kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne,
Sasa mimi naona watu wanne
nao wamefunguliwa hawana dhara,
na wao hawajafungwa, wamefunguliwa na hawana dhara.
na sura yake yule wa nne
Na sura ya huyo wanne nayemuona ambaye simjui jina
ni mfano wa mwana wa miungu. Amen.
Sema haleluya. Unaweza ukasema haleluya nyingi kwa ajili ya Yesu. Sikiliza, wacha Nikwambie, Bwana Yesu atakomesha uonevu wanaotendea watoto wake. Haanzi pale mwisho watoto wa Yesu. Haanzi pale. Anasubiri ili ijulikane wewe ni mtoto wake. Haleluya. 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 Tikisa mtu mmoja mwambie usio mchawi hapa. Kama hajakugusa yeye ndiye mchawi. Wakakamatwa wakafungwa kama viroba. Wakakamatwa wakafungwa. Wakaambiwa kwa sababu mmekataa tunawahukumu kifo. Wakahukumiwa kifo. Wakaambiwa tutaonea mpaka mwisho. Watu wakaungana Wakaldayo, Waamori wakaungana, Wakananayo wakaungana, Wakaanani wakaungana, Wamisri wakaungana, Wamidiani wakaungana. Yesu akaangalia akasema, nasubiri mmalize kuungana. Yesu anasubiri maadui zako wamalize kuungana. Yesu anasubiri wamalize kuungana, anasubiri wamalize kuungana. Wewe kubali formula kuwa mwana. Haleluya. Wakatupwa wakafungwa kama viroba. Wakatupwa kwenye moto. Wakahukumiwa kifo. Yesu akaja taratibu. Baada ya wao kuwekwa kwenye moto. Kabla hawajawekwa kwenye moto Yesu hajaongea. Yesu anaangalia process kuanzia sheria inatungwa. Yesu anaangalia vikao vya mawaziri waliokaa. Yesu anaangalia wanaopeleka umbea. Yesu anaangalia saa wanapelekwa mahakamani kuhukumiwa. Yesu anaangalia wakifungwa kama viroba. Yesu anaangalia wakitupwa kwenye moto. Bado ananyamaza, anasema saa haijafika. Saa ilipofika akaja mwenyewe, akaingia katikati ya moto. Moto ukanyamaza kimya. Moto ukanyamaza kimya. Moto ukanyamaza, wakatoka wanne. Nataka nikwambie, saa hiyo wanatembea, wakaonekana watu wanne. Mwambie mwenzako usikate tamaa, saa ya Yesu kuonekana inakuja kwako. Gonga hata kifua chako, sema saa ya Yesu kuja kwangu inakuja. Wakakamatwa, naomba unielewe hapo ili nimalize. Wakashtakiwa, wakapelekewa umbea, wakasema mtu ni mbaya, wakasema kila kitu, wakakamatwa wakafungwa kama viroba. Ukisoma suruali, hali wamevaa nguo zao zote. Maana kuna mtu alikuwa amevaa suruali mbili ili amana alifikiri ni viboko. Si ndio? Moja ya jinsi, moja nyingine sio ya jinsi, ikae kwa ndani. Kuna mwingine amevaa ya TFF akachanganya huko na bukuta kama nne za vipande vya jinsi kwa ajili ya viboko. Kuna mwingine amevaa shati linatoka huko linakuja huko ili lisaidiane na suruali viboko. Umenielewa? Wakaambiwa hizi nguo ndio nzuri. Tukipiga mwingine akavaa polista ili fimbo iteleze, kumbe ni mbaya kwenye moto. Haleluya. Wakafungwa. Wakatupwa huko. Hawakugeuka waseme Yesu uko wapi? Maana walijua tunaye sisi ni watoto. Baba hawezi akaacha tukaangamia. Lazima atakuja. Yesu akaja akaingia ndani. Wanainuka, wanamuona mwanaume anang'aa. Oh, maadui zako wamuone Yesu mbele yako unatembea naye. Wamuone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Akasubiri mpaka pointi ya mwisho. Unaweza nikaona nikakwambia hivi, uwe mvumilivu mara nyingine. Hata kama wamepanga na kesi wameinuka, wacha nikwambie kuna bado shimo la moto. Ukaona kabisa wanakutumbukiza, Yesu anakuaga kwenye moto. Yesu akawatangulia katikati ya moto. Wakafikiri wanaenda kuwaua, kumbe wanaenda kuwainua. Wakafikiri wanawafukuza, kumbe wanawasindikiza. Wakawaingiza shimoni, wakatokea ikulu. Akakomesha uonevu. Akawaambia hata adhabu ya kifo mimi ni uhai. Walioandikiwa kifo, Yesu ni uhai kwako. Yesu ni uhai kwa uchumi. Yesu ni uhai kwa huduma. Yesu ni uhai kwa kila kitu. Akaonekana Bwana. Akakomesha uonevu. Kitabu cha mwisho, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, Akatoa unabii, sikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii,
Bwana Yesu anasema hivi, na mimi nasema kesho majira kama haya,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli.
Yaani nataka nikwambie Yesu atashusha bei. Kile kilicho kizuri unaona cha milioni 100, Yesu atafanya shilingi 200 katika jina la Yesu. Maana yake atakupa hiyo hela, utashangaa nimenunuaje, kwa sababu ni ubabe wake.
Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli
Na kilo 2 itauzwa shilingi 1.
langoni pa Samaria.
Hapo kwenye mlango wa mji.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea,
Bodyguard wa mfalme mwenye kifua kikubwa, kitambi mgongoni na nani na tumboni.
Mfalme alikuwa akitegemea mkono wake.
Anategemea mikono yake, maana linapiga chuma kuanzia asubuhi mpaka jioni, iliyo na kifua kipana litishia watu na misuli.
Akamjibu yule mtu wa Mungu.
Unaona linabishana na nabii.
Akasema, Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Ng'ombe. Akasemaje? Tazama. Hata kama huyo Bwana unayemtaja, yaani mtu anatoa unabii namwambia hata kama Bwana Yesu huyo unayemsema angefanya madirisha ya mbinguni.
Je, jambo hili lingaliwezekana?
Je, Hata angeshusha ashushe maharage, ashushe mchele kutoka mbinguni, ili jambo unalosema wewe acha ujinga, ile halitawezekana.
Akamwambia,
Akamwambia, nabii akageuka akamwambia, angalia,
angalia, wewe utaliona kwa macho,
wewe utaliona,
wewe utaliona kwa macho yako,
utaona kabisa kwa macho,
lakini hutakula.
Lakini utakula.
Amen.
Saidia kuambia adui yako popote, ataona kwa macho lakini hatakula katika jina la Yesu. Sema hata akinao hatakula katika jina la Yesu. Mwonyosha kidole, sema hata akinao hatakula katika jina la Yesu. Wanaomuogopa adui msiseme, asije akawajeruhi. Acha nikupe kituko fulani. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Yesu. Yuko hapa, akaniambia zamani unavyosikia haya majina ya Kiingereza, Sunday, silewe? Walikuwa wanaabudu jua. Sawa eh? Lakini jana ni Jumamosi, Saturday. Walikuwa wanaenda kupatana na shetani. Shetani usituguse. Kwa hiyo ilikuwa siku ya shetani. Shetani usituguse, tunakuomba. Ndio maana Yesu akabadilisha tukarudi kwenye Sunday, maana naye ni jua. Hivi umenielewa? Sio wote wameshanielewa, lakini nimetoka hapa. Saturday maana yake Satan day. Satan day. Maana yake huko nyuma kabla ya Kristo kuja watu walikuwa wanaenda, shetani tunaomba utakapopita usitudhuru, tuachie majini majini mazuri yakae na sisi, yale mabaya yasituguse. Walikuwa wanapatana na nani? Yesu akaja akapindua pindua meza, akaangusha sarafu, akaachilia njiwa. Leo hatuna mchezo na shetani. Watu wanaelewa. Nabii ukatolewa. Na mimi nataka nitoe unabii nimalize. Nasema kwa watu walioko tayari, tutatoa unabii alafu namaliza. Tutatoa unabii nitamaliza katika jina. Sikiliza hii, sikiliza ilivyo nzuri. Akatoa unabii akasema mmeteseka sana, maisha yamekuwa magumu sana hapa. Kesho. Alafu anasema unajua mtu mwenye kitu achana na mtu mwenye Yesu. Anasema kesho hapa mjini vyakula vitajaa, bei itashuka. Mfuko wa kilo 25 wa mchele utanunuliwa 10,000. Mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili. Elisha akatoa unabii. Akasema haya maisha magumu, mimi natangaza kesho neema itakuwepo hapo. Kila kitu kitashuka bei. Bodyguard mmoja wa mfalme wa Samaria ambaye amezoea kuonea watu, akikukamata tu anakuweka ndani. Ukitema mate anakukamata anasema umechafua mji. Ukipita hujamsalimia unapigwa vibao. Ana watu wa kuonea watu. Ana watu wanaitwa mabouncer. Ukipita na suti nzuri kama ya kwangu unavuliwa unaenda uchi. Alikuwa mbabe. Anaweza tu akasema agiza huyu, poteza huyu. Unapita hapo na gari nzuri inasimamishwa. Unashushwa, unaburutwa, anachukua ile gari. Ameonea watu. Nabii akasimama akasema kesho uonevu utakoma. Hapa chakula kitakuwa cha kumwaga. Hapa neema itakuwa ya kumwaga. Hapa neema itakuwa ya kumwaga. Hata kama kwingine kitakuwa juu, kwenu itakuwa ni sawa na bure. Hata kama vitauzwa laki kwa lita, kwako itakuwa ni sawa na shilingi 100. Nasema hata kama itafika laki kwa lita, kwako itakuwa sawa na shilingi 100. Yesu anaweza kufanya njia. Tunaishi kwa ubabe wa Yesu, sio kwa matakwa yao. Akamwambia peleka ujinga huko wewe. Anamdhihaki mtumishi wa Yesu. Hata kama ingefanya madirisha huko mbinguni Mungu awashushe. Hiyo kitu haiwezekani. Nabii akamwambia wewe sikiliza. Macho yako yatashuhudia lakini hutaonja. Maadui zako watashuhudia neema lakini hawataonja. Maadui zako watashuhudia neema lakini hawataonja. Mstari wa 17 watafanyaje? Mstari wa 17 watafanyaje? Muulize mwenzako, ona sasa utakavyofanyiwa. Kama yeye ni adui yako mwambie kabisa ona utakachofanyiwa.
Amina, nasoma kwa msaada wa Kristo.
Fungua mic mtumishi.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Nasoma mstari wa 17.
17.
Naye mfalme akamweka yule akida.
Mfalme baada ya chakula kuletwa, chakula kweli kikaletwa tena magari, akamweka yule bodyguard wake pale,
ambaye alitegemea mkono wake,
alitegemea nguvu yake,
awasimamie watu langoni.
Akasimama pale mlangoni, anakuangalia sura. Ukija kuchukua, kama unachukua mchele kilo 5, anakuangalia, anakusukuma na teke, uchukui, nenda kapange foleni, panga foleni.
Na watu wakamkanyaga langoni,
Watu wakamsukuma wakamkanyaga langoni,
kama alivyosema yule mtumishi
kama nabii alivyotabiri, aliyenena
aliyenena hapo mfalme alipomshukia.
hapo mfalme alipomshukia.
Amen.
Angalia, huyu mtu amebeza. Alafu nabii akasema utaona utakula. Akakaa mlangoni akatishia watu, akawa anagawa kwa upendeleo, akawa anasema walokole hawapokei kwanza, na wapa kwanza watu wanaokunywa gongo, watafuata wanaokunywa banana maana wananinunulia, watafuata walio na walioniletea mashati. Uonevu ukaanza. Mwambie dawa ya uonevu mwenzako imekuja. Yesu akaachilia, wakamkanyaga, akawa chapata. Akikanyagwa anatapika uji, akikanyagwa anakojoa nani soda, akakanyagwa pua ikatoa kamasi, akakanyagwa jicho likatoa chozi, akakanyagwa sikio likatoa usaha, akakanyagwa meno yakatoka nje, akawa chapati. Maadui zako watakuwa alama yako ya kukanyaga. Maadui zako Yesu atawakanyaga, watakanyagwa, watakanyagwa. 19 kitabu cha Luka mstari mmoja. Amen.
Luka 19 mstari wa 27, maneno Yesu anasema, tena wale adui zangu
Tena hao adui zako
wasiotaka ni watawale,
ambao hawataki Yesu awatawale, waleteni hapa hapa hapa,
waleteni hapa, wachinjwe mbele yangu.
watachinjwa mbele yako.
Amen.
Maadui wanaokuonea Yesu atawachinja mbele yako. Yesu ataachilia upanga, na achilia upanga kwenye mkono wako, na achilia upanga kuwachinja, na achilia upanga, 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 fyeka na kichwa yake, na achilia upanga, na achilia upanga, na achilia upanga ukiwa umesimama, na achilia huo upanga, upanga utembee, na achilia upanga ukawafekeche, walete wachinje, chinja, chinja. Yes. Kanyaga mara tatu, mwambie na kukanyaga utakuwa chapati, utavuka lango la mji. Unaweza ukakaa nishukuru Yesu. Kaa nishukuru Yesu. Wote nimeachilia wao kuwa wana, nimewaambia hilo ni chaguo lao. Na Yesu utasubiri mpaka wafikishwe mahakamani. Wakati wanachinjwa ndio utakuja. Na mimi ninakusihi tangu sasa, kila aliyesikia maneno haya yakasimame kinabii, yakatimie kinabii, na mwisho wa uonevu ukafike katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana.